Uwezekano wa Sona kukatwa mkia upo katika pande mbili. Upande wa kwanza, Kisai anampenda sana Sona, na kama tulivyoshuhudia hapo awali, Kisai amempiga Nora kwa sababu yake, kwa sababu ya Sona, na hakujali kama yupo na KP wala nini. So hiki kisu cha Daked kinaweza tumika kukatia kachumbari na sio mkia wa Sona. Then jambo la pili, KP anaweza kuzinduka na cha kwanza ni kupokonya maji ili asimfikie Sona, maana punde tu maji hayo yakamgusa Sona, basi Daked anaweza uona mkia kwa kushika kwa hisia, kama jinsi ambavyo awali aliweza kuushika mkia wa Nora na kuweza kuukata. Hivyo kama KP akawahi kufanya haraka kupokonya hayo maji, basi Sona atakuwa salama. Jambo la kunukuu, prediction review iliyopita nilisema kuwa Sona hatauawa kwa hoja kadhaa na hatimaye mambo yametimia. Anyway, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Nora akapewa nafasi ya mwisho aweze kumuua KP, hivyo uwezekano wa Nora kumuua KP kwa sasa unaweza kushindikana kwa mara nyingine, maana kama Sona anaogopa kurudi kwa mama yake ambaye ni Malkia Sheila akihofia kifo, katu hawezi kumruhusu KP aonekane kizembe mbele ya Nora, kwa maana anaweza kujitoa sadaka ya namna yoyote ile. Cha msingi tu Nora asiweze kumuona nani? KP. Swali ni je, kwa nini Nora ashindwe kumuua KP? Au itakuwaje mpaka Nora akashindwa kuweza kumuua KP? Perfect, ipo hivi. Kwa sasa Sona hawezi kujulikana alipo kwa kuwa pumzi yake ipo chini sana. Hivyo Nora ili ampate Sona anahitajika kwanza Sona apone ndipo aweze kuvuta pumzi yake. So kwa sasa kuweza kumpata Sona, Nora kuweza kumpata Sona ni vigumu sana. Na kwa kuwa Sona ameshajua kuwa pumzi ikikata ndio pona pona yao, basi mchezo utakuwa ni mmoja tu. Sona atakapofanikiwa kupata matibabu lazima atamjuza KP watafute njia ya kumkwepa Nora, hivyo mwendo wa kuziba pumzi unaweza endelea. Na kwa kuwa dawa ipo ya kurudisha uhai wa Sona binti Mkia, mbona mambo yatakuwa good. So hapo lazima Nora achanganyikiwe. Prediction review yetu ya tatu, tumeona lengo la Daked na Kisai ni kuhakikisha kwamba wanaupata mkia ili kufanikiwa kuufikisha mkia huo kwa mganga ili wawe matajiri wapate pesa nyingi. Sasa yule mganga Kilisha Mramba alikufa mapema sana, na tumeona maandalizi ya kwenda kuwazika yanaendelea. Yaani inapozungumzia kuwazika maana yake ni kumzika mganga na kumzika yule dereva bodaboda. Sasa kama mkia wa Sona ni deal na wakifanikiwa kuupata, wataenda kwa mganga yupi? Ingawa yule wa kwanza alishakufa na mganga mwingine hatomfahamu. Prediction yangu inasema hivi, yawezekana kwenye next episode The Boss Maneuver aka mganga anayependa kuchawa akaja kuonekana ndiye mganga atakayepokea mkia huo wa Sona endapo Daked na Kisai wakafanikiwa kuupata, na hapo ndipo patakaponoga, maana The Boss Maneuver si haba, kwenye uganga ni full kunengua tu. Kabla ya kuingia kwenye prediction review ya 4, chukua hii hapa. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Sona series. Vilevile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitawajuza pia. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi ya hapa. Na hii itakurahisishia wewe ambaye ni mgeni na Kibox Media Family, na punde tu baada ya kufuata hayo maelekezo then ukarudi hapa kwenye hii prediction review utaenjoy sana. But kwa wale ambao tupo pamoja, muda ni mali, sasa twende kazi. Prediction review ya 4, Daked au Kisai mmoja kati yao wanaweza kuja kukiramba cha mtema kuni. Nasema hivyo kwa sababu raia hawa wanaweza kuuawa kwa sababu ya kuutaja ama kuwataja mabinti wenye mkia hadharani. Kumbuka hilo jambo kwao hawalipendi. Kama sio hivyo, basi kofi la Kisai likimkuta Daked kwa mara ya kwanza ataenda kung'oa meno. To be honest, nimependa jinsi ambavyo Kisai kinaendelea kumramba na amekuwa kigeugeu sana. Hapo mwanzo alikuwa anampenda Sona, akaonja kipigo hakusikia, then alipokuja Nora akampa kichapo hatari baada ya kuonekana anampenda pia, na wala hakuelewa tena. Haitoshi, kamwona Malkia Sheila amedamsh, akajitoa sadaka, then akaenda akadungwa kofi moja matata. Kilichofuata ni majeraha kabambe. Sasa huu mchezo ambao anautaka hapa ataupata, hiyo bandage itangofoka tu, mimi nipo. And nimependa jinsi ambavyo KP anaonesha upendo wa dhati kwa Sona na utani wa Sona kwa KP wa kuzinduka na kuzimia. Nimefurahi sana hata kama tumemisi kuona comedy za KP na Zebu, ila humo kwenye Sona ni changamkeni, patashika nguo kutatuka. Na katika hilo nimeumia sana baada ya KP kupigwa kitasa kizito cha jiwe. Hakika hofu yangu kwa Sona inazidi kuwa kubwa sana, ila Kisai na Daked, KP akiamka hapo mtajuta. Muda huo uchungu wa mwana aujua mzazi. Nimemwona Malkia Sheila akiwa analia kwa kumkumbuka mwanae huku akimtazama kwenye picha, na maskini ya Mungu hajui kama mwanae ndiye huyo ambaye Nora katumwa ili akamuue. Da, sijui itakuwaje jamani. But kitendo cha Nora kudungwa haya makofi kimenipa uchungu sana. We Sheila, I say una makofi we mwanamke ni hatari. Kama ni malkia tu, umalkia unakufaa. Yaani kama kijakazi akazingua kofi moja anatubu dhambi na ambazo hajawahi kuzifanya. Anyway, Nice Nora atakuwa kauta makovu ndani ya mdomo kama ukimchunguza, maana hatujui, ila haya makofi yanaitwa makofi mdundiko. Malkia Sheila utajuta baada ya KP kuuawa na Nora na kisha kugundua kuwa ni mwanao, hakika utajuta na kulia sana. Then jambo la mwisho, leo kuna mistake imetokea katika shooting, na hapa ni baada ya Kisai kufika kwenye mti akiwa anapepeza macho aone kuna bodaboda au la, ila aliyeshuti katufanikisha kumwona Dakid akiwa na pikipiki na begi la vifaa pale pembeni. Then ukija kumwangalia akiwa kwenye acting ni vile vile kama jinsi ambavyo alionekana kwenye ile scene ambayo ilikuwa imeshutiwa mpaka kwenye miguu yake. So another time, Kisai tuliza akili, mistake kama hizi zinashusha waredi au umakini wa kazi, japo it is a good work. Finally, eneo la comments lipo wazi, andika maoni yako nami nitapitia na kuweka like pamoja na kujibu swali lako kama litakuwepo. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Kama Kiswahili kinakupiga chenga, andika kwa Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shaka. Kumbuka comments zisizo na afya haziwezi salia ndani ya Kibox Media kwa sababu zitakuwa zimevunja maadili ya sisi kama watu ambao tuna moyo mmoja. After saying so, see you until the next prediction review against the SONAA series. Ciao.